Hello wapenzi watazamaji wa Nature TV, Mswahili anasema hayawi hayawi, na leo yamekuwa. Ndugu wapenzi watazamaji, kile kipindi ambacho tulikuwa tukikingojea cha Emu Sema leo ndiyo siku rasmi ambayo imewadia, na moja kwa moja tunaenda na mada yetu ile inayosema, je, ni sahihi kwa mwanamke ambaye ana uzao wa nje katika ndoa anaweza kuitunza familia yake katika ule upendo ambao anaweza kutunza kama mwanamke mwingine ambaye hana mtoto na wakaweza kudumu? Moja kwa moja tuko na mgeni wetu ataweza kuweza kutuambia nini ambacho anakizungumzia katika mada ya leo. Labda usikose, endelea kuwa nami mtangazaji wako Milswad Muhammad, na moja kwa moja naomba nimkaribishe mgeni wetu wa leo. Karibu sana mgeni wetu, na labda unaweza ukajitambulisha ili waweze kufahamu.
Asante sana na kwa kunikaribisha. Kwa majina yangu naitwa Rukaiya Murshid.
Tuweze kusikiliza nini ambacho anaweza kutuambia leo mgeni wetu. Karibu sana.
Asante sana. Kwangu mimi kwenye hiyo mada ni nzuri, na kwangu mimi kuhusiana na hiyo, kwa mwanaume au kwa mwanamke, mwanamke akienda na mtoto ni sawa, anaweza kutengeneza familia yake vizuri kutokana na makubaliano ya mwanaume au upendo wa mwanaume.
Ndiyo, labda watazamaji wangependa kufahamu ni hasa njia gani ambazo unaweza ukazitumia wewe kuhakikisha unaitengeneza familia ikawa familia bora na yenye upendo hasa na kumfanya mwanaume akaweza kumpenda hasa yule binti yako au kijana wako ambaye utakuwa naye tofauti na damu yake hasa.
Kwangu mimi naweza nikafanya, tamwaminisha, cha kwanza tampenda, tampa mapenzi yote. Pili, nitamfanya aweze kufanyeje kumpenda mwanangu. Yaani hapo mimi ndo najua vishawishi gani nampa aweze kufanyeje kushikana na mwanangu vizuri.
Ndiyo, na naamini wapo ambao tayari wapo kwenye ndoa na waliingia na watoto. Labda upendo pekee ndio unaweza ukawa sahihi wa kumshawishi mwanaume akampenda binti yako na binti yako akampenda yule baba asiyekuwa ni ya damu yake.
Cha kwanza sana sana wanaume wanajali sana familia yao. Nitaijali sana familia yake, nitaipenda kama ninavyopenda familia yangu, na nitakavyokuwa nimeenda vibaya au mwanaume wangu ameenda vibaya, tutarekebishana, ila kikubwa zaidi lazima uanze upende familia yake mwanaume. Ukipenda familia ya mwanaume, kwa hiyo mwanaume yani hawezi kufanyeje, hawezi kuleta migogoro sana kivile.
Okay, asante. Na labda unajua katika ushawishi kuna kushawishika au ikashindikana. Labda kwa mfano umeshindwa au umefeli kuweza kumshawishi na akasema mimi sitaki, kwa sababu tunawaona kuna watu ambao wanawafukuza, na labda akasema mimi simtaki huyu mtoto, na la sivyo kama uwezi basi ondoka. Je, utafanya nini juu ya yule mtoto?
Kwangu mimi nitamwacha mtoto aende, nitampeleka kwa wazazi wangu, kwa sababu wazazi wangu wapo. Nitampeleka kwa wazazi wangu, watamlea kama walivyonilea mimi.
Okay, labda unaamini kwamba wazazi wako wanaweza kumlea kwa asilimia zote ambazo wenda ungeweza kumlea huyo mwanao?
Ndiyo, wanaweza kumlea kwa malezi mazuri kama mimi walivyonilea vizuri, ndio watakavyonilea.
Je, yale mapenzi ambayo ulikuwa nayo hapo awali utaendelea kuwa nayo moyoni mwako kwa mume wako?
Hapana, hapo mapenzi yatapungua, kwa sababu Pale mwanzoni tulikuwa tuna furaha, tuko watatu, alimpenda mwanangu, kwa baadaye atasema nimpeleke. Kwa maana hiyo siwezi kuendelea na yale mapenzi niliyokuwa nayo pindi mtoto wangu nikiwa naye. Kwa hiyo mapenzi yanapungua.
Na yakipungua, na labda kwamba mpo watatu sawa, na tayari ulikuwa na mtoto mwingine ameshakuwa ni wanne, mmekuwa wanne yani kwenye familia. Kama upendo ukipungua, unahisi utaweza kutengeneza upendo kwenye familia kama wanawake wengine ambao wangekuwa hawana migogoro ya namna hiyo?
Ndiyo, naweza nikaitengeneza familia yangu, naipenda. Kwa hiyo nitafanya kila njia ili iwe na upendo mzuri, tuwe na amani.
Okay. Na labda swali ambalo ningependa kuuliza na naamini watazamaji wanatamani kuweza kusikia hasa kuhusu hili. Unajua yule ni mtoto aliyefukuzwa, ni mtoto wa mwingine, na yule mwingine haukuweza kuishi naye, na tayari upo kwenye ndoa na mwanaume mwingine. Sasa amekuja anahitaji mwanaye, alafu wakati huo huyo mwanaye yupo na wewe na yupo kwenye familia nyingine na anapata malezi yaliyo mazuri. Utaweza kukubali mtoto aweze kwenda kwa huyo mwanaume ambaye uliachana naye hapo awali?
Hapana, kwangu mimi hapana.
Lakini kumbuka yule ni damu yake. Au ulifikiri hilo?
Hilo ni sawa, lakini hapana.
Kwa hiyo baba mwenye mtoto ananyimwa mtoto. Sawa. Labda unaweza kuzungumza nini hasa kwa wanawake ambao tayari wanakutana na hizi changamoto?
Mi nawashauri kuwa na subira, maana ukiwa mvumilivu hamna ambacho kinakuwa kigumu kwa kweli.
Lakini je, vipi kuhusu wanaume wa namna hiyo ambao wamekupenda ukiwa na mtoto alafu baadaye kuingia kwenye ndoa wanabadilika, unawashaurije?
Kama umemkuta mwanamke ana mtoto, mpende hivyo hivyo na mtoto wake, usimfukuze.
Hivi nini ambacho kinakuwa kinakupa furaha hasa pale ambapo unakuwa katika huzuni au majonzi?
Kwangu mimi music.
Jamani wanamuziki, mnatisha sana, mnampa furaha bibi hapa anapokuwa kwenye majonzi. Na tukumbuke huyu ni mama mwenye mtoto mmoja ya, lakini bado hajaingia kwenye ndoa, kwa hiyo anashauri juu ya hilo. Na wapenzi watazamaji, tunawashukuru sana kuendelea kututazama, na naamini tutaweza kukutana katika kipindi kingine. Usikose, endelea kuwa nami Milswad Muhammad, mtangazaji wako wa Nature TV. Asante. Na lakini bila kusahau tuko na cameraman wetu ambaye anaitwa Ali Shumra. Ya, asante, usikose kuendelea tena mbele.
Bye bye.
Bye bye. Yeah.